Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bwana, niko na Joshua Promise na hii imekuwa ni nyimbo nikihesabu inaweza ikawa ni nyimbo sasa ya nne nikiwa naye location hapa kwetu, si ndio brother?
Nyimbo ya tano.
Nyimbo ya tano hii.
Kweli.
Kazi zimekuwa nyingi sana na nyimbo ya tano umesema hii inatupa tafsiri gani sisi ambao tunakutazama?
Ni namna ya kupambana na bado sijaridhika na kile ninachokifanya. Nataka tuwe tunaangaliwa pale. Kwa hiyo ndio namna tunapambana. Kazi zipo nyingi, unapokuja huku unakuta nafasi ya kutosha, watu unaowahitaji wanakuja kwa wakati, basi shenyenta kazi vizuri kweli yetu aione. Yeah.
Sikuwahi kupata nafasi ya kukuuliza hili swali, lakini natamani kukuuliza hapa kwa sababu watazamaji wanaotutazama watataka kuelewa pia.
Kweli.
Umefanya kazi na Nyagomani. Nyagomani na mziki wako na Nyagomani ni very different. Mashabiki zako huoni kama kutakuwa na doubt itakuwepo?
Hicho ndio kitu ambacho wengi wanafeli sana, haswa ndugu zangu wa Galatia. Aha. Kwa sisi tuliokoka kumpokea Kristo kuwa mwamba na Mwokozi, lengo na makazi yetu kubwa ni kuwaleta wengine waje kwa Yesu. Nyagomeni haimbi gospel.
Okay.
Nyagomeni anaimba nyimbo tu sijui ya miayusho, sijui bongo flava, sijui mnaita secular hivyo. Lakini hakuna siku moja wimbo wake uliwahi kuokoa mtu. Haupo. Umesha kusikia wimbo wa Nyagomeni unapigwa kwenye kanisa, kwenye ibada?
Hakuna.
Haupo. Lakini nyimbo za Joshua Promise zinapigwa pale. Utakuja kuona kubwa kwamba utofauti wa gospel na bongo flava. Bongo flava inaburudisha, lakini gospel inaokoa, inaburudisha, inabariki na inajenga watu moyo.
Moja kati ya kitu ambacho kinanifanya niweze kukufuatilia sana ni zile kazi, ni hizi kazi zako. Umekuwa ni mtu ambaye unafanya kazi sana. Unadhani labda ni siri gani ambayo iko hapo? Siri ya upambanaji wako?
Bado najitafuta. Bado najitafuta.
Okay.
Nataka nifike pale ninakotaka. Bado sijafika, ndio maana bado napambana. Si kwamba nitakafika wakati sasa hivi nimefika wakati mtaniona nipo kimya, lakini bado napambana. Mimi sina management bro. Huwa najipambania mwenyewe, napanga kila kitu na umeona kila kitu kimekuwa kimekiko straight. Yeah.
Kuna wale watu ambao wanakuwa na doubt kwako, wanakuwa wanasema Joshua Promise labda sio mtu ambaye aliyenyoka kwenye gospel na vitu kama hivi. Unaweza ukawa na nafasi, na nafasi ndio hii hapa, tuongee nao, tuambie kitu chochote.
Wakina nani?
Watu ambao wanakufuatilia muziki wako na wanasema kwamba Joshua Promise mbona kama hajanyoka, tunamuona kwenye gospel, mara tunamuona kwenye matukio haya, tunamuona kwenye yupo na Nyagomani tena, hii imekaa vipi?
Focus huku baba, focus tu kuachana kule. Hata Yesu aliambiwa hivyo, alionekana kwa malaya, akaonekana kwa watu fulani, lakini lengo ilikuwa kuhubiri habari njema na kufanya watu waokoke.
Yeah.
Kwa hiyo sitakiwi kuzoeleka sehemu moja ambayo watu wamezoea. Hapana, nitakuwa sifanyi kazi.
Okay.
Natakiwa niende shambani kuwatafuta, niende huko, niende kuangalia, niwahubirie, hata kama sitawaokoa mimi, lakini kuwahubiria, alafu ndo namkumbusha Mungu kazi nimefanya. Mungu anajua mwenyewe anafanya kitu gani kwa ajili ya watu, maana watu wote ni wa Mungu.
Joshua Promise wa mwaka huu na Joshua Promise wa miaka iliyopita kuna utofauti gani? Wana utofauti gani?
Mkubwa, mkubwa sana.
Okay.
Paulo anasema nilivyokuwa mtoto niliongea kama mtoto, sasa hivi nimeshakuwa, najua kile ninachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo nilikunywa uji, sasa hivi nakula ugali, ni vyakula vizito na vigumu sasa hivi.
Yeah.
Lazima kuwe na utofauti. Inawezekana watu wakataka kuniona vile gisa walivyokuwa nizoea, lakini hakuna mtu anayetaka kumuona mtoto wake akiwa vile vile mtoto. Anatakiwa muone kwenye level asaidie familia, asaidie jamii na awe tegemezi pia kwa familia.
Kuna watu ambao wamekuwa na maswali ya muda mrefu wakijiuliza, Joshua Promise ameshaenda Tanzania tena Kigoma mara kibao sana. Tanzania kuna wasanii wa gospel wengi sana, tunawajua kina Rose Muhando, kuna Godbert, kuna Joel Lwaga na wasanii wengi, lakini point yake kubwa inakuwa ni Kigoma tena kwa wasanii ambao kule ambako wametokea.
Ndio.
Hii inakuwa vipi? Yani kwamba wewe unataka kuja kufanya collab huku na sio kufanya collab na wasanii kama kina Rose Muhando, Joel Lwaga na watu wengine?
Tutafanya. Mbona wao hawajawahi kuja kufanya na sisi? Kwa nini? Na kama wameshatangulia wanaona hawa tunatakiwa tuwashike mikono, kwa nini? Lakini tunakuja kufanya hapa kwa sababu siku zote mawe hupata kule maji yanakoelekea. Ikifika wakati tutafanya na wao. Lakini huku tunatamani kufanya na ndugu zetu kwa sababu tunataka kufanya na sisi tuinuke. Kibembe tuze wote twende kwenda mbali. Ndio maana unaona natoa nyimbo za kibembe za nani? Malaika elongo ya mwikuru ibakembana chabunanga ben inabasala babilongo bala baumine isibalo inabasela babilongo bala baumine isibalo.
Watu waelewe Kibembe.
Yaani mtu akisikia hivyo anasema kwamba uno mwana mngore mngwa melele, kwa hiyo unajikuta
Inaleta leta na nini?
kuna adha fulani. Lakini pia kwa Tanzania tunataka tuende international zaidi. Nimeshaongea na simu yangu sema wanaitumia kwa muziki. Nimeshaongea na Obi, Tumeshajadiliana mwingine management yake alikuwa na magic sijui alikuwa anasikana sijui nani, lakini sasa hivi tumeshakamilisha. Ikifika huko tutaingia location na kufanya kila kitu. Tumeshafanya pia audio pia.
Audio tayari
Tayari tumeshafanya na Obi. Ndio maana nimekuja kupambana. Kwa hiyo sitaki kuachia kitu Sasa utaisikia.
Nitamani kusikia hiyo.
Sio hata bado ambayo tumefanya na nani, hakuna ambaye ameshasikia. Nyinyi ndio kusikia sasa hivi. Wengi walikuwa kumbe Dugasha la ngoma, kumbe hivi, kumbe hivi.
Ndio, kweli kweli.
Kwa hiyo hivyo nataka kuja kwa surprise watu kwa wakati sahihi.
Unataka kuwanyoosha waimbaji wenzako wa gospel.
Sipendage kujionyesha. Ndio maana kwanza kuja kuongea, niongee nimefanya hivi hapana, lakini ndio hivyo. Tutawanyoosha kweli. Na watanyoosha.
Umeenda kuwanyoosha.
Tutawashenyenta.
Wajipange sana ili gurudumu lifike mbali.
Sana. Yani sana. Sana sana, inabidi wapambane sana sana sana. Kwa hii spidi mimi naona bado. Mbona na kilomita nyingi bado nawaangalia hivi bado. Nataka wanitoe pale wanirudishe hapa, lakini itafanya.
Itawezekana sasa?
Joshua ni mmoja tu. Moz Public itabaki kuwa moja, Mtoto wa Neema TV itabaki kuwa moja tu.
Yeah. Ile ile, okay.
Yeah. Nategemea mkilegea wanawapita. Lakini mkipambana mtakuwa mnaangalia hivi tu.
Safi, mimi natamani kusikia ukiongea kwa sababu pia hata kwenye video zako nataka niongelee hili swala. Kwenye video zako naona kuna nyingi, asilimia kubwa ya video ambazo nyingi umeshoot, naona kuna utofauti mwingi sana.
Kweli.
Wewe tumezoea kuona watu wanaoshirikisha hawa wanaofanya hizi backing kwenye nyimbo, wale wanaofanya backup ya nyimbo, wale watu wanakuwa ni watu ambao wanaimba chorus ya wanaenda kanisani, lakini wewe naona asilimia kubwa wengi ambao tunaona kwenye hizi nyimbo za Bongo Flava pia ndo unawaleta unawaweka kwenye kazi zako.
Naimba chorus ndio.
Hii imekaa vipi?
Kuna ladha ya sauti ambayo unaweza kuhitaji kwenye wimbo fulani.
Okay.
Ukiangalia hata kuna mtu anaweza kutaja hata masauti solo wale zile bendi ndio zinatakiwa zikae kwenye wimbo fulani. Hapa nataka sauti ya kike iwemo humo ndani. Inategemea. Wapo wanafanya vizuri, lakini mimi sio mwanakwaya simbi, kwa mimi ni mwanamuziki ambaye natamani kuwa na ladha tofauti kwa ajili ya mapokezi ya kazi zangu kwa shabiki zangu.
Okay.
Kwa hiyo hiyo haina hata nani. Mara nyingi kwanza nyimbo zangu nyingi naweka chorus mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo hiyo wala sijaona ni mbaya.
Kwenye bado nimesikia kama sauti ya Dogo Zuu mle.
Dogo Zuu ameweka chorus, alikujaga siku ile na Nyago kwa sababu niliona kuna kitu kimemisi mle ndani. Kama nilivyokuambia mimi na muziki. Kwa hiyo nilivyomface nikamwambia unatakiwa uweke kitu fulani hapa. Sema simu yangu kule ningewa approve kila kitu muone. Tulifanya mle ndani, aliweka chorus na vijana wake pia pamoja na mimi, ndio maana ukaona chorus imeshiba.
Sawa, tumalizie kwa kuambia watu kitu gani kwa muda huu?
Kwa muda huu ni kwamba nilikuwa nimepoa na channel yangu ilikuwa bado iko kimya kwa namna ya kuua na mawe ya kutosha, kwa sababu kuna watu wasema hii au lakini mimi wa nyiro naangalia tena mpaka watashindwa tu. Kwa hiyo lengo sio kwamba kushindana, maandiko yanasema msifanye jambo lolote kwa kushindana, lakini kazi zikiwa nyingi ni akiba, inakusaidia kutoa ipi kwa wakati gani, na watu wanazidi kuvaibika kwa kuburudika zaidi. Yes.
Yeah, niseme asante sana kwa wewe ambaye umekuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Nilikuwa na Joshua Promise. Labda kuna kitu chochote ambacho labda tu unatamani kuambia watu, of course, labda.
Nawapenda zaidi sana Mtoto wa Neema TV. Tulipata changamoto kidogo kwenye channel yetu na tumefungua tena, ni mpya. Tunakuomba pole kwa usumbufu, labda tutakusumbua kutafuta makazi yetu yalikuwa kumesharudi huku. Ndio hivyo, changamoto zinatukuta katika kazi zetu, lakini endeleeni kutufuatilia. Hiyo ni mpya, tunahitaji support yenu tuweze kufika mbali.
Okay.
Bila kusahau hizo changamoto, nimefika hapa, viatu vyangu ambao nilikuwa nimegharimu pesa nyingi nimevisahau, ilibidi tena nianze kununua viatu vingine na watu tumechelewa kushoot video. Ni moja ya changamoto ambazo zinatokea kwenye kazi zetu, lakini tusameheneni na tusapotiane. Hatujajua TV pia ambayo itakaenda kufikisha Kibembe to the world, kuvuka border, kwa tuendelee kusapotiana. Nawapenda sana.
Mimi naitwa Mtu na Nusu, nilikuwa na Sanjay ambaye yeye amehakikisha picha zinakaa poa. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.